Tapeli wa mtandaoni bilionea. Achana na matapeli wa bongo ambao kila siku wanatumia message kwenye simu zetu, ile hela tuma kwa namba hii. Watoto wadogo. Hapa namzungumzia Ramon Abbas aka Hushpuppi. Alizaliwa pembezoni mwa fukwe maskini kaskazini mashariki huko Nigeria, sehemu inayoitwa Oworonshoki, huku mama yake akiwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo sokoni Olojojo, na baba yake alikuwa dereva taxi, siku hizi tunaita Uber, Bolt na kadhalika. Waliishi mtaa wa Ogunyomi hapo hapo Oworonshoki, na akiwa na miaka 9 alianza kuwa anaenda kumsaidia bi mkubwa kazi za hapa na pale sokoni, ili mradi mkono uende kinywani. Alianza utapeli wa kujiita Yahoo Boy, kama vile ambavyo wengi walioanza utapeli mtandaoni hapo katika mitaa hiyo ya Oworonshoki walivyokuwa wanajiita. Wazo lilikuwaje? Wazo lilikuwa ni kuiba utambulisho. Kwa kuiba utambulisho huo, anaenda kwenye program au app za kutafuta wapenzi mtandaoni, kisha anaanza kuwaibia hela kwa kuwadanganya kwa kutumia aina tofauti. Walioanzisha huo utapeli wa Yahoo Boy huwa mara nyingi wakifanikiwa kupiga dili mbili tatu, yani amepiga mshindo wa kwanza akapiga mshindo wa pili, huwaga wanahama kutoka Nigeria na kuamua kwenda zao Malaysia. Lakini sasa Hushpuppi mwaka 2014 alienda mpaka Kuala Lumpur, Malaysia, akaona so poa, kama vile tupo wengi hivi. Yeye akaondoka, akaona ili apige hela vizuri aende kwa wachimba mafuta matajiri. Mwaka 2017 Hushpuppi akachukua zake pipa kutoka Malaysia akaelekea zake Dubenga aka Dubai. Jamaa alifunguaga akaunti Instagram akawa anaonyesha maisha yake ya kitajiri, jinsi ambavyo anavyoishi Dubai. Alipata followers wa kutosha, watu wengi sana walikuwa wanapenda kufuatilia maisha yake ya kitajiri na vitu vyake vya kifahari vile ambavyo anaishi. Mwaka 2019 mwezi wa pili akiwa zake Dubai alifanya jaribio la kutapeli dola milioni 15, ni zaidi ya bilioni 32 za kibongo za wadukuzi wa Korea Kaskazini kutoka benki ya Maltese Valley, na mshindo huo mchizi akafanikiwa kupiga. Huo ulikuwa ni mwezi wa pili. Mwezi wa tatu uliofuata mwaka huo 2019 alianzisha akaunti, alienda kufungua akaunti ya benki nchini Mexico ili akaunti hiyo ipokee euro milioni 100 kutoka ligi ya Premier ya klabu ya soka, na vile vile akaunti hiyo hiyo ipokee tena euro milioni 200 kutoka viwanda vidogo vidogo Uingereza. Unajua alifanyaje? Alichokifanya, alituma email ya biashara kama business email compromise BEC. Anachokifanya, anatuma ujumbe kwa kampuni imebadili akaunti ya benki ya kupokelea hela, na jinsi inavyodesigniwa hiyo email inakuwa ni ngumu sana kugundua kama ni fake, mpaka wewe mwenyewe uwe ni mtu wa ndani sana ambaye unaweza kuchanganua, ndio unaweza ukaelewa. So mchizi akafanikiwa kupiga, akapiga zile euro milioni 100, ila alipojaribu kutumia jina la waziri mkuu wa Uingereza ili apige euro milioni 200 kutoka katika viwanda vidogo vidogo vya Uingereza, kama Mungu akamuokoa dada wa benki, akajibu siwezi kutuma hela kutoka Uingereza kwenda Mexico mheshimiwa. Hivyo dili lake la kupiga euro milioni 200 lilidunda, lakini moja kwa moja yule dada aliamini ni kweli alikuwa anawasiliana na waziri mkuu wa Uingereza, kumbe alikuwa anawasiliana na mtaalamu Hushpuppi. Mwezi Desemba, mwezi wa 12 mwaka huo 2019, mchizi aliomba mkopo wa milioni 15 dola kutoka Qatar ili akajenge shule jimbo la Guba, jinsi alivyowadanganya kwamba yeye anataka kwenda kujenga shule Guba. Na kwenye mchongo huo alishirikiana na washikaji zake kutoka Kenya, mwingine kutoka Nigeria, mwingine kutoka Marekani. Hapa alipowapa kolabo machizi, hapa ndo alipoanza kuharibu. Maana baada ya kupiga dili na kuzipata hizo dola milioni 15 kutoka Qatar ambazo alisema anaenda kujenga shule. Kwa hiyo mchizi akapitisha mgao. Mchizi wa Kenya na Marekani walikubaliana na mgao, ila ndugu yake mwenyewe Obio kutoka Nigeria hakukubaliana na mgao aliopewa. Aliona mdogo, hivyo akamwambia Hushpuppi amuongezee, kama vipi anakiwasha kwa wazee, anaenda kuambia Interpol kwamba Hushpuppi ni mwizi wa kimtandao. Hushpuppi akaona ishakuwa ubaya ubwela, udugu umara. Alimtuma afisa wa jeshi la polisi wa Nigeria ambaye alikuwa anapiga naye dili, Afande Abba Kyari, akamwambia nataka umpe mateso makali sana ambayo hajawahi kupata maisha yake yote. Nitatumia hela yoyote kwa ajili ya huyo mpuuzi akae jela kwa muda mrefu zaidi. Ndivyo alivyomwambia Abba Kyari.
Kweli bwana Abba Kyari kama kawaida, afande akafanikiwa kumkamata, akamtengenezea kesi ya uongo, mchizi akakaa jela mwezi mmoja. Mpaka sasa afande Kyari anatafutwa na jeshi la Marekani kwa kesi ya ulaghai na utakatishaji fedha, lakini pia ameshafukuzwa kwenye jeshi la Nigeria. Hushpuppi siku anayokamatwa Juni 2020 tarehe 10 Dubai, alikutwa na bilioni 100 plus na vitu vya thamani kama vile dhahabu, almasi na kadhalika. Dili ambayo alikuwa anaipiga ambayo ikamfanya mpaka akakamatwa ilikuwa ni wizi wa dola milioni 30. Wazazi wengi mitaa ya Oworonshoki wamekuwa wakiwasukuma watoto wao kusoma IT ili wawe kama Hushpuppi, kwani japo Hushpuppi amekamatwa, ila ndugu na familia yake wanaishi vizuri, tofauti na maisha ya kimaskini ya mwanzo waliokuwa wakiishi, huku akiwa amewaachia vitega uchumi kibao na biashara nyingi, ikisemekana pia kuna ndugu zake ambao wanamiliki mpaka makanisa huko Nigeria. Hushpuppi mpaka anakamatwa anamiliki Maybach Exelero, Ferrari, Rolls Royce, Aston Martin, Bentley, lakini pia mchizi Hushpuppi alikuwa na private jet. Kwa maoni yangu naona kama Hushpuppi angekuwa hayupo kwenye mitandao ya kijamii, angeishi maisha ya low key, nadhani mpaka leo angekuwa anakula bata kwenye private jet yake akipaa tu angani. Kwa sasa Hushpuppi amefungwa jela miaka 20 USA, Marekani. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Ino Makule ndio jina langu. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Thank you.